Mwanamke yeyote ambaye atakubali kukutana na wewe bro, hiyo tayari ina indicate yuko interested, na kama amekubali kukutana na wewe, ana count on you kumfanya hiyo siku i-count. Anakutegemea umfanye ajisikie vizuri, anakutegemea uonyeshe wanaume wako. Whoa, what's up guys? Welcome back. Welcome, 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 welcome back. It's your coach Joram. Niko nataka ni kufundishe kitu. Hii ni ite do's and don'ts. Yeah, vya kufanya na ambavyo usifanye. Especially kama unaenda kukutana na dem public. Yes. Na wote waliofanya wamekuwa successful. Sasa do's ya kwanza ni kwamba make sure after umepokea namba usichati naye. Yes, nishaongelea kwenye texting rule, kuna video iko pale, lakini acha kuzunguka mbuyu. Kuna video nimeongelea kwenye rule kabisa pale, acha kuzunguka mbuyu. Stop taking too long to ask her on a date. Acha kuzunguka mbuyu. Mwanamke ameshacho, anajua umechukua namba yake, anajua unamtaka, anajua unataka kukutana naye, anajua unataka umshike, umtupie kitandani, umrarue kama simba, uchane chane hayo mavazi, anajua. Sasa wewe kujifanya nice na hey, okay, so nafanya kazi hapa, a lot ya vitu ambavyo mna discuss kwenye chat ni vitu ambavyo mngeongea live afu ungeonekana interesting, ungeonekana huko kweli, jamani, wow, this guy is impressive. Na afu ubaya na uzuri ni kwamba kila mwanaume ambaye huyo mwanamke ameshakutana naye amechati naye, na uongo, kila mwanaume anayekuta amechati naye. Sasa ukitaka kujitofautisha ukaji separate na the rest, you have to know kwamba sio lazima uchati na mwanamke. Meeting, kukutana na mtu ni very very important au ni powerful, ni very muhimu ukakutana naye live, mkaongea au mkadiscuss, mka exchange energy, akajua kabisa yes, huyu jamaa ana interact naye ni very smart, huyu jamaa ana interact naye, wow, is an amazing human being. Sijai kuona mwanaume kama huyo kuliko wewe ukae, kwa sababu ubaya na uzuri ni kwamba mtu anaweza akafake. Unaweza ukawa unalia hapo kwambia mtu I'm so happy, uko unalia. Ndio ubaya wa texting. Sasa kwa nini sikushauri texting? Nakushauri ukutane na mtu live, kwa sababu live interaction kuna ile exchange ya energy. Mtu kama akukubali, unaona energy yake haidanganyi, amekaa tu yuko bored, anajibu maswali kiufupi, lakini hiyo akiwa bored nyumbani, utaona texting yake itakuwa a bit interesting, atakujibu kwa sababu ni texting. Ko, avoid texting. Mimi na kitu kinaitwa litmus test. Waliosoma chemistry wananielewa. Kama hujasoma chemistry, litmus test unatumia kutest kati ya acid na base. Hii ni kemia, andika kwanza. Yes, chukua karatasi andika. Litmus test inatumika kutest kitu kama ni acid, tindikali au ni base. Yes, kama ni tindikali waga inatoa rangi, kama ni base waga inatoa rangi. Sasa probably ushajua nakoelekea ni kwamba wanawake, ili ujue mtu kama yuko interested au anakutaka au akukubali au akukubali, waga lazima utumie test. Mimi natumiaga test inaitwa litmus test, na yenyewe waga ni message. Sipigi simu. Piga simu unaonekana tu desperate kwamba unamtaka sana mpaka umempigia simu. Kuna watu wanaweza wakamaneuver through their phone call. Mtu anaweza akamaneuver kwa kutumia simu, yes, lakini kuna watu ambao hatuwezi, na nafikiri ni very powerful kuonyesha kwamba you're not, you're very busy kiasi kwamba you can't call somebody unless ni kitu very important. Kwa texting ndo hapo sehemu pekee tu ambao unapaswa kutumia texting ukiwa unafanya litmus test. Sasa litmus test ni nini? Mimi ni ujumbe fulani ambao nimeuandaaga, hata nikikuonyesha message zangu 200, kila mwanamke nimemtumia ujumbe ambaye nimekutana naye live. Waga natuma message fupi tu, hey fulani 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 tulikutana, hey mimi ni fulani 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 tulikutana sehemu fulani, actually you were very interesting. Lazima nimwambie uko very interesting. Alafu sasa na state my purpose. Kama umepokea namba ya demo au tayari mnajuana, so lazima ujitambulishe. Hey fulani, jina lake. You're very short, very short, lazima ufupi. Hey fulani, jina lake, unaweka pale jina lake. Actually you are very interesting. Waga I have a routine kila weekend au kila kitu fulani, kila nanili naenda somewhere. Kila weekend lazima nitoke niende kucheki movie Mlimani City.
Kila weekend lazima nitafute sehemu fulani nice nikakae ni sip a coffee au juice tu, au kila weekend au kila siku fulani waga natoka naenda bowling, au kila siku fulani naendaga beach kutembea na nini na kurefresh. Sasa hichi ni kitu ambacho unaga nafanya hizo text hiyo ni kama unamwambia dem kwamba mimi life langu ni very interesting, ukiwa tu mwenyewe ni very interesting. Sasa unamwambia sasa, ushamwambia after kila weekend waga natoka nje kwenda kuchukua labda juice au kucheki movie, lakini sasa hey, kinachofuatia since au kutokana na kwamba umekaa interesting na very intelligent, nimeona you can join me. Guess what? Nikumbuka kuna rule nilikufundisha kwamba mwanamke anatamani ajisubordinate, aingie kwenye lifestyle ya mwanaume ambaye ndo mwanaume anayemtaka. Hataki yeye mwanaume aingie kwenye lifestyle yake amuulize, "Hey, leo uko free siku fulani fulani?" Hapana, unachukua action, unamwambia, "Hey, so I think I'm free this weekend and I normally naenda mara nyingi waga natoka naenda beach au somewhere interesting for a coffee. Yeah, we can act kwa sababu wewe ni interesting." Unampa sababu sasa ya kwamba kwa nini, the reason why niko na wewe ni kwa sababu nimeona you're interesting au you're smart au umekaa tu beautiful, nikaona yeah, you can join me, unaweza ukanijoin for bowling, tukaenda bowling together this afternoon. Basi unaiacha hapo. Unashangaa atajibu pale, "Ah, okay, it's okay, ah, can, yeah, sure, why not?" Shangaa, "Yeah, sure, it's okay, yeah, naweza nikakujoin fresh." I don't know how to put this kwa Kiswahili. Siwezi nikakuongea kwa Kiswahili kwa sababu hivi ni vitu inabidi ujue kabisa, ni basics. Kama una date mademu low quality ambao hawajui Kiswahili, it's up to you, lakini kuna namna unaweza ka convert kwa Kiswahili. Sijui, hey fulani, yani hey labda Karen, "Hey Karen, waga mi Jumapili nachomoka, waga naenda nikiwa free sasa, on my free time, nikiwaga free Jumapili lazima nichomoke niende labda mlimani nikacheck movie. Sasa kwa sababu umekaa interesting afu ni mzuri afu akili nyingi kidogo, nikaona yeah, why nikuinvite ukajoin mimi kwenda." Mwanamke yeyote ambaye atakubali kukutana na wewe bro, hiyo tayari ina indicate yuko interested, na kama amekubali kukutana na wewe, ana count on you kumfanya hiyo siku icount. Anakutegemea umfanye ajisikie vizuri, anakutegemea uonyeshe wanaume wako, ndio maana akakubali kukutana na wewe. Mara ngapi wanawake wanakataa kukutana na wewe? Hiyo ni indication ya kwamba siko interested. Ndio maana ya litmus test, huyu ni acid, huyu ni base. Akikutaka, "Hey, it's okay, fresh." Ukiona ametoa excuse, "Oh, I thought, don't think, sidhani kama naweza nika make it," fuck off, fata mambo yako bro. Exactly, fata mambo yako, it's not worth it, trust me. Yani, ah, okay, mwambie it's okay, I'll probably go by myself, lakini usiwaze, stay interesting, labda next week tutacheki inakuwaje. Atajibu sawa, lakini akako interested, akako interested kutoka na wewe. Umeona? Kwa hiyo ni do number one na don't. Don't sasa ndo kwamba usiendelee kumpursue au kuendelea kumtext au ukitegemea hata fall in love. Hawajawahi. Wangapi unao kwenye simu yako ambao umeendelea kutext na bado wanakataa kukutana na wewe na bado wanakupiga chenga? Miaka ni 300 sasa hivi imefika, bado unaendelea. Don't waste your time bro. Mara nyingi ukifanya hivyo afu ukachimba, wao wenyewe wanakutafuta, wanakutext, "Hey, umekuwa busy sana, hey, are you okay?" na nini. Anaona hii, mbona jamaa kweli amefuck off, amefuata mambo yake regardless ya kwamba nimemkataa. We learn the hard way, na mimi nimekupa sasa hiyo. Hiyo ni do's. Namba mbili, ukiwa kwenye date, do not, narudia tena, do not kuwa logical au kuongeaongea sana au kukaa chini na kumsogelea na kumbanabana. Yote hiyo inaonyesha kwamba you are desperate, unaonyesha kwamba uko unatamani kumimpress na nini, kumuonyesha kwamba sasa kama wewe ni king, ni mwanaume, ni masculine, ni very very powerful human being, au una sababu ya kumimpress mwanamke kwa kuongea sana na kujaribu kumfanya ajisikie comfortable na kung'ang'ania kukaa pembeni yake na kumshikashika. Una step back, una relax. Mara nyingi uko kwenye date, umekaa umerelax back, oh, kwa unafanya art, wow, very interesting. Hebu niambie unafanya art sehemu gani specifically? Ah, oh, okay, so unatoka unaenda USA alafu, ah, oh, okay, nice, nice, yeah, kwa hiyo Yes, kama demu yuko interested na wewe utashangaa anavyo open up, anafunguka kama kitabu. Hii seduction tip nimekupa bro. Emu acha kufocus na wewe, focus na huyo subject. Toboa, asikie exactly, sababu it works 110 100%. Kwa hiyo ni don't. Sasa do ni ndo hiyo kukaa kimya na ku maintain aura, jaribu kumimpress. Sasa kingine ambacho ni don't, sasa acha kutumia hela kumimpress dem. Kuna madem kweli hela ni inawa impress, lakini kuna madem ambayo unajua so huyu hapa siwezi nikamimpress. Kuna dem bro, milioni 10 kutumiwa na mtu ni kitu cha kawaida. Sasa wewe unafikiri hiyo 60,000 yako kumpeleka KFC tam, oh wow, jamani nipeleka KFC, oh, hamna. Probably waga wana prefer hata wasiende sehemu ambazo ni fancy kwa sababu haziwapi ile excitement tena. Acha kutumia hela ku attract madem. Nishaongelea ni role, nishaongelea kwenye video zilizopita. Kama hujui basi wewe so fan, kacheki video mwanangu. Em toka usimalizie, kacheki kwanza video. Kwa acha kumimpress dem na pesa, usimpeleke sehemu expensive sababu hakuna mtu anakataa free lunch. Yes, hakuna mtu anakataa free dinner sehemu ambayo ni expensive na nice na nini, hakuna mtu anakataa. Ko number two, litmus waga ni kama mtu yuko interested atakubali kukata na wewe jalalani. It's crazy kama mademo demo kama anakukubali, kama ni litmus kweli imekubali, atakubali kukaa na wewe, kuvunga na wewe na talk na ku have fun na wewe jalalani. Trust me. Kuna video juzi hapa ya mwanamke kutoka UK, ni polisi, ameliwa na maselmet na majamaa wa gerezani, wamemnyoosha vizuri kweli. Kwa hiyo usifikiri huyo demu ambaye anajifanya special waga so special, waga na act special kwa wale wanaojifanya wana hela, wale ambao wanajifanya wanataka kuimpress. Lakini kama wewe ni human being hauhitaji kuimpress binadamu yoyote, unambia twenzetu for tukatembee beach. Yeah, akikubali kweli kuja beach, unaweza ukajiongeza tu ukanunua vimadafu na nini au vi ice cream, ukiwa mnatembea mnapiga story. Otherwise fuck off, achana na kuimpress dem na pesa. Narudia, achana na kuimpress dem na pesa. Pata ambacho kimekupeleka pale. Don't talk too much, maintain aura na nini. Kwa hizo ndo don't do do. Yeah, niishie hapo. Video ishakuwa ndefu sana hii, au unaonaje? Video ishakuwa ndefu. Kwa nikukumbushe ku like, comment and subscribe, share hii video na wanao ambao wanateswa sana mapenzi, wametumia hela nyingi sana kupata mademu, afu wanapata mademu bado wanawasumbua. It's crazy, wanaachwa, wanaachika kila siku, mademu hawataki, wakifikiri matatizo yanaweza nikawa ni wao. Yes, ni wao kwa sababu hawajui ninachojua mimi. Niko hapa kukufundisha. Kwa take your time, rudia videos ambazo na post, take notes, fanyie kazi and DM me, nitaweka namba yangu somewhere. DM me ukiwa na results kwamba hey bro, nimefanya hivi na hivi na hivi alafu nimepata results, kwa sababu mimi najua lazima inaweka 100%. Nimeshafanya mwenyewe, nimeshafundisha watu wamefanya, kwa I know what works, najua kinachofanya kazi na najua ambacho kifanya kazi. After saying that, peace, stay interesting guys.